Mwaka 2021 mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9, niliamka tu nikasema leo najisikia tu kwenda kwenye chumba cha maombi, na nikaanza kuomba. Lisaa la kwanza, lisaa la pili, sikuwa na mwaliko wowote. Lisaa la 10 malaika alinitokea na akanipeleka mpaka kwenye mji mpya ambao Kristo anauandaa. Na moja ya kitu alichoniambia, aliniambia ukiwa mwaminifu utaingia huko. Kwa nini ilinichukua masaa 10 kufika huko? Kwa nini tunawaambia Wakristo kwamba maombi yenu ya dakika 3, dakika 4 hayawezi kuwasaidia chochote? Yesu Kristo anakufa msalabani, toka ametundikwa hadi anakufa ilimchukua masaa 6. Mwanamke Msamaria anakutana na Yesu, ilichukua masaa 6. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, mjakazi wake, mtoto wake kupona, ilichukua masaa 7. There is a mystery within time. Na kwa nini tunawaambia watu waombe muda mrefu? Ni kwa sababu Mungu, the operation of God is hidden within time, ndani ya muda. Unapoanza safari ya maombi, lisaa la kwanza, maana maombi ni safari, mtu hutoka point moja ili kwenda point nyingine ili kukutana na Kristo. Haitakuwa kufumba na kufumbua, kwamba umefumba na kufumbua umemwona Kristo. Utaanza lisaa la kwanza, lisaa la pili. Kuna wengine watakutana na Kristo lisaa la 4. Kuna wengine watakutana na Kristo lisaa la 12. Okay. Safari yangu ya maombi nimekutana na Kristo masaa tofauti. Mengine niliomba masaa 9 ndo nikakutana na encounter naye. Nyingine niliomba masaa 6 nikakutana na encounter. Mwingine niliomba masaa 10 nikakutana na encounter naye. Kwa nini? Kwa sababu jinsi unavyoendelea kuomba, mwili unazidi kufa. Na mwili unavyozidi kufa, roho inakuwa active. Na jinsi sensitive senses zako za roho zinapokuwa hai, ndio jinsi unapata, ndio jinsi inakuwa rahisi kwako kukutana na Kristo, kwa sababu Kristo hatakutana na wewe ukiwa katika mwili. Na ndio maana mwingine akianza kuomba anaanza kuona matakataka, anaanza kuona mapicha machafu. Hauwezi kukutana na Kristo huku wewe kichwani, huku picha zinazopita ni picha zinazopita kichwani ni picha za ngono, zinapita picha za dhambi ulizotenda zamani. You can never and you will never meet Christ. Na ndio maana nawaambia watu, ukisema amina chini ya hiyo dimension, ukisema amina kwenye dimension ambayo picha chafu ndo zinakuja kichwani au mawazo, akili yako inakuwa haijaseto, maana yake unakuwa umepoteza. Tunaomba kiasi kwamba mpaka fikra inanyamaza, mwili unakufa, roho inakuwa active. Ndio maana Yesu alikufa baada ya masaa 6 ndo anaenda kukutana na baba yake. Now the spirit is active, flesh is dead. Ndio maana Paulo anasema ninakufa kila siku. Anakufaje Paulo kila siku? Apostle GC Angel, ili nifike hatua ya kufa kila siku, natakuwa niombe sio chini ya masaa 6 ndio niweze kufa kila siku, ndio niweze kusema leo nimekufa. Nikiomba chini ya hapo siwezi kuja kwenu nikasema leo nimekufa, mwili utakuwa uko hai. So kwa nini tunaomba muda mrefu? Ni kwa sababu tunataka tuue mwili, na ili mwili uweze kufa, mwili hauwezi kufa kwa kubandika bandua, it takes time. Ukianza maombi, maombi ni safari. Yesu anasema nikaribie nami nitawakaribia. So ni safari moja ambao wawili hukutana. Lakini huku katikati wakati unaanza kupiga hatua kwenda kumkaribia Yesu, vikwazo ni vingi. Na Yesu Kristo anasema nikaribie. Sasa umbali uliopo, Yesu hawezi kupiga hatua 10, wewe umepiga hatua 5, itabidi na wewe upige hatua 10. So there is a meeting point ya kila Mkristo. Na ndio maana na challenge sasa hivi Wakristo wote, Kama hujawahi kuomba masaa 6, nenda kajaribu kuomba masaa 6. Kama hujawahi kuomba masaa 10, nenda kaombe masaa 10. Wengi matatizo ambayo mnayo yamefichwa ndani ya muda. Okay, niliwahi kutoa ushuhuda huu, ilinibidi niombe masaa 10 kupata kodi. Swali ni je, ningeomba lisali moja? Roho Mtakatifu aliniambia nenda kwenye chumba cha maombi. Pray for 10 hours if you want rent, kama unataka kodi. 10 hours, masaa 10. Oh, is God wicked? No, my God is not wicked. Kwa sababu kwenye hayo masaa 10 nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza uvumilivu, nimejifunza utiifu, kutii ni bora kuliko dhabihu. Nimejifunza vitu vingi. Lakini pia aliniambia kuna mark mbele, lazima uhakikishe umeifikia. Na nikaifikia mark. Na maombi ni sacrifice. The more sacrifice you pay, the more you are being trusted. Unavyozidi kutoa sacrifice zako, ndio zidi unavyozidi kuaminika. Ndio zidi unazidi kuaminika. Ilikuwa inaniuma sana nikisoma habari za baba zetu wa imani. John Heed anasema aliomba siku 3 bila kusema amina kwa magoti. I said, God, what am I doing with my life? Ninafanya nini na haya maisha yangu? That's when I started praying. That's when nikaanza kuomba masaa 10, masaa 12 sitoki. Wow.